Asalamu alaikum dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Leo tena niko na somo jingine, na leo nimejaribu kutafuta somo tofauti kidogo ambayo nataka tuende tukawafunze kidogo. Na mnaona hapa mbele yenu niko na huyu na hii hapa ambao kuna wale ambao wanaita tasbihi haya, na kuna wale ambao wanaita kwa majina tofauti. Lakini leo nitaenda tu kuelezea yani kazi ya shanga hii ambayo iko mbele yenu hapa. Sasa hii ambayo wengine wanaita tasbihi jina lake, kuna wale ambao wanaita kwa majina tofauti, lakini sasa jina lake kamili wanaita Rudraksha. Inaitwa Rudraksha beads. Sasa hizi beads zinatumika kwa mambo mengi sana, na nitaenda kuwagusia tu mambo kidogo kidogo ambayo mtu anaweza kuvaa na ikawa atamsaidia kwenye maisha yake. Sasa hii Rudraksha beads hii unaweza kuvaa kama pengine uko na matatizo ya ngozi, na kama wale ambao pengine mko na ugonjwa high blood pressure, unaweza pia kuvaa hii, inasaidia kuregulate ile hiyo high blood pressure yako. Na pia kazi nyingine ya hii Rudraksha beads inasaidia kufanya kazi katika different chakras. Unajua katika binadamu tunakuwa tuko na 7 chakras kwa binadamu. Sasa ukivaa hii inasaidia kufanya kazi kwa hizo chakras. Manake kazi halisi ya hii Rudraksha beads inasaidia kubalance energies katika mwili. Inasaidia kubalance energies katika mwili, inakuwa yani uko sawa, yani zile positive na negative zinakuwa ziko on a balance level. Na pia kazi nyingine hii Rudraksha beads unaweza itumia kwa maombi, kwa prayers, kwa sababu ina uwezo wa kusisitiza yale maombi yako. Sasa wakati unaomba ukivaa hii Rudraksha beads inakuwa inasaidia sana. Na pia hii Rudraksha beads unaweza kuivaa na huwa inasaidia kama mtu unakuwa unapenda sana kuumwa na kichwa ama mgongo, ama unakuwa pia ni mtu ambaye kila saa uko na tension, ama maybe pengine ni mtu ambaye pia unakuwa na uoga fulani. Wale ambao pengine kuna mtu ambaye anaogopa kupanda ndege, mwingine anaogopa kuona wadudu, unaweza kuvaa hii na inasaidia sana. Na kwa wale pia wenye biashara, hii Rudraksha beads ni nzuri sana. Ukivaa huwa inakuletea mafanikio katika biashara zako. Na pia inasaidia katika mambo ya kiroho. Unakuwa ukivaa hii Rudraksha beads inakuwa inakuinua sana upande wa kiroho, kwa sababu nimesema hii ukivaa ukifanya maombi inakuwa ni mzuri sana. Sasa inasaidia katika hiyo upande wa kukuinua katika kiroho. Alafu pia inasaidia katika mambo ya mafanikio. Ukivaa hiyo inakuwa inaleta good luck, inaleta mambo mazuri. Alafu pia kama kuna wale watu ambao wanapenda maybe kuwa creative. Creative inamaanisha maybe unapenda kuchora, unapenda kuimba. Sasa kama uko katika hiyo line, ukivaa hizi Rudraksha beads zinasaidia sana. Alafu pia kama kuna wale watu ambao wanakuwa wako na wanaziita kama instincts. Kuna watu ambao wanaweza kukaa akasense akasema kuna kitu fulani hivi na hivi, ama kuna hicho kipawa. Sasa ukivaa hizi Rudraksha beads zinasaidia sana, zinasaidia kuinua hicho kipawa cha kuweza kuhisi mambo kabla haijatokea. Kama umeenda tu mahali unasema mimi naona kama kutakuwa hivi na hivi na hivi, alafu ile jambo linakuwa. Sasa leo nilitaka tu kuelezea kidogo kuhusu Rudraksha beads, kwa sababu hii ni mojawapo ya shanga zangu zile mimi huzivaa na huwa zinanisaidia sana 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 katika maombi, katika mambo mengi sana. Kwa hivyo kwa leo nitasema shukran kwa leo kwa somo langu kidogo, na ikiwa kama kutakuwa kuna maswali mtaniuliza. Na hizi Rudraksha pia beads, kabla sijamaliza, zinaweza kuvaliwa na wanawake na wanaume. Lakini kwa wanawake unaambiwa wakati uko kwenye damu yako ya mwezi unatakiwa usivae hizi beads, unatoa hizi shanga. Kwa hivyo kama wewe mwanamke utakuwa unataka kuvaa unavaa, lakini wakati uko kwenye siku zako unatoa hiyo Rudraksha beads, kwa sababu zinatakana kila saa zikuwe ziko safi na ziko piwa. Sasa kwa leo nitasema shukran, nawatakia siku njema, jioni njema, na kama kutakuwa kuna maswali mahali mtaniuliza. Kwa hivyo nawatakia siku njema, shukran sana, asanteni.